Bwana asifiwe. Kabla sijasema kitu, ningeomba mama wetu tusalimie. Tumekuja kama tumeanza, wengine wanashinda ni mgeni, sio mgeni. Jitambulishe, maana tumeona wewe ni PhD.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimechelewa kidogo, niliamka nikiwa mdhaifu, lakini nashukuru Mungu ameniwezesha nimefika kumaliza na nyinyi wiki la wamama. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Eunice Simo. Asanteni.
Si mnamjua? Amen. Tumpigie makofi, maana amekuja kumaliza na sisi. Amen. Mzee tulianza na yeye na tunamaliza na wote, si hiyo nyumba inatupenda. Asante, sitaenda kwa mambo mengi sana, maana tumehubiri, tumefundisha wiki mzima. Nitapitia tu kwa yule hakukuwa anaweza kupiki tu kitu anaweza ikamsaidie. Nisomee Tito. Hiyo ni Tito, mwanamke wa kumcha Mungu, godly woman. Tumeimba hiyo kitabu wiki mzima, tumejaribu kuichallenge, tumejaribu kuilainisha, tumejaribu kugawa, na kila mtu amechukua lile lilikuwa lake. Amen. Kila mtu ameweza kujipanga na lile lake. Kwa hakika hiyo kitabu imetuwezesha wamama wa Kinoo, tumeweza kuona mahali tunalemewa, tumeweza kuona mahali hatujasonga, tumeweza kuona mahali inafaa tukue. Amen.
Amen.
Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Paulo mtume kwa Tito 2:3-5. Waraka wa Paulo mtume kwa Tito 2:3-5. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. 4. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. 5. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana bariki andiko. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linatuambia tufundishane, tufundishe watoto wetu wawe wenye hekima na watii mabwana zao. Huyu mtoto kitambo afikie hapo atii bwana yake. Wewe unatii bwana yako? Wewe unatii mzee wako? Ndio huyu mtoto aone example yako, ndio aweze kusimama na nyumba yake na mume wake. Amen. Hawa watoto wetu tunawafundisha, lakini wewe mzazi jiulize, sasa hivi unafundisha wewe uko laini gani? Kama wewe ni mlevi, utafundisha mtoto aache ulevi? Kama wewe ni mlevi, unafundisha huyu mtoto aache ulevi, atawacha?
Hawezi.
Atakwambia hata wewe si unakunywa.
Amen.
Vile tu wewe unaonja kidogo, ndio mimi naonja kidogo. Amen.
Amen.
Kwa hakika nyumba iko na mambo mengi. Huyu mwanamke bomba ni mwanamke ambaye inafaa kuwe na hekima. Ni mwanamke inafaa kuwe mwerevu na hekima. Ni mwanamke inafaa kuwe mpole. Kuwa tu mpole mama. Hata mzee akikuja akomekasirika ama anataka kukutoa kwa hiyo nyumba, rudi chini. Amen.
Amen.
Rudi chini. Kuwa mpole kwa kujibu vile anakuuliza. Jua unajibu nini. Ukuwe mpole ndio uweze hii nyumba. Mama, kuwa mpole ndio uwezane na hii kazi ya mwindi. Mama, kuwa mpole ndio uwezane na kanisa.
Kuwa mpole ndio uwezane na Ukristo. Amen. Maana tunaambiwa tukiwa wapole vitu zingine zote zitakuja. Unyenyekevu. Unanyenyekeaje? Unyenyekevu unaanzia wapi? Ikiwa huwezi kunyenyekea kwa kanisa la Mungu, unaanzia wapi unyenyekevu? Unyenyekevu wako uanzie kwa nyumba. Unyenyekevu wako uanzie kwa familia.
Amen.
Unyenyekevu wako uanzie kwa boma. Ndio ukikuja kanisa utanyenyekea mbele ya pastor. Amen.
Amen.
Utanyenyekea mbele ya madhabahu. Utanyenyekea mbele hata ya mtoto ya Sunday school. Amen.
Amen.
Unyenyekevu ni kitu muhimu sana. Nyenyekea, Mungu naye atakupandisha. Wakati unamuomba kwa upole, yeye huwa anakujibu kwa uwazi. Anakuonyesha njia. Mama mcha Mungu. Mama ngangari. Mama huyu inafaa kuwe mwerevu, wise. Mama, usingoje vitu zote ziharibike ndio usimame. Mama, usivurute blanketi vile tumefundishwa na mama hapa. Mzee anatoka asubuhi, anaenda kazi, anakuacha tu hapo kwa blanketi. Hata huwezi sema wacha nikutengeneze kachai, ushike riziki ya asubuhi, ushike riziki ya kazi. Wewe umefunika kichwa, unasema wacha aende, mimi bora ameleta. Bora ameleta bila maombi wa mama. Bora ameleta bila unyenyekevu wako. Bora ameleta bila wewe kumwombea. Bora ameleta bila wewe kuonyesha furaha. Wacheni wa mama kuvuruta blanketi. Kweli wa mama wa kuamka mapema. Methali hata ilituambia that one 10 that one. Mwanamke huyu mwerevu anaamka saa 10 ya usiku. Ni naye anaona huyu mwanamke mwerevu anatengeneza vitu yake ya sokoni, anapika chakula yake, anapikia wafanyikazi. Yeye akienda wafanyikazi ni kufanya kazi na kukula. Huyu mwanamke, wewe unaamka saa 4. Watu wako karibu kwenda lunch, wewe ndio unafikiria breakfast. Wamama, wamama, tafadhali wacheni tuamke mapema tufanye kazi yetu. Kama uko mzima, tumia hiyo uzima. Amen.
Amen.
Maybe kama uko mgonjwa mahali, siwezi kulaumu, lakini kama uko mzima, tumia hii uzima. Na mama wa Nairobi siwalaumu sana, maana wengi wanaamka saa 10. Anaenda Westland, anaenda kwa mguu, anaenda kazi. Wale wanafanya kazi, kuko wale hawafanyi. Anaenda mguu, achape kazi, tena arudi mguu. Huyo mama anafanya kazi. Mungu amlinde na aweze kufanya familia yake kukua.
Amen.
Mama mwerevu anafanya familia yake kukua. Sio mama mnasomesha watoto. Siku kwa mama wanasomesha watoto hapa. Kuko wengine wako na mabwana lakini wanakaa single. Mnaona hivyo? Huyu mzee ni ulevi tu. Huyu mzee hajui fees inatoka wapi. Huyu mzee, wewe mama changamuka, tafuta kazi, enda tafuta fees, lipia huyu mtoto. Usimwambie enda baba yako akusomeshe. Wewe utakuwa mjinga kama baba yako. Ah, hapana. Wewe wakati uliona baba yake ni mjinga ungeoleka hapo. Wewe wakati uliona hiyo boma ni wajinga, haungeenda hapo. Amen. Na hata kama ni wajinga, wewe tengeneza. Tengeneza hiyo boma. Itengeneze kwa maombi. Itengeneze kwa kuvumilia.
Amen.
Itengeneze kwa kusali.
Amen.
Itengeneze hiyo boma mama.
Hallelujah.
Itengeneze ikuwe boma yako. Wewe umeipata hapo lakini itengeneze ikuwe boma yako.
Amen. Amina. Amen.
Hii boma inasaidia wewe, itasaidia watoto wako, itasaidia wajukuu.
Hallelujah. Yes.
Huyu mama kuzaa huyu kijana ni Mungu.
Yeah.
Ndio wewe ueleke kwa huyu kijana. Ndio wewe ujivunie. Wacha kukunywa chai ukimnyima. Uko kwa boma. Wacha kukula nyama. Yeye anasikia huko nyumbani tulikuwa tunasema kitunguu. Kitunguu ikinuka tunasema oh, huyu mwana angekuwa karangazi nama. Kumbe ni kitunguu. Karibisha mama hata yeye akule hiyo kitunguu. Aone ni kitunguu ama ni nyama.
Tuishi na upendo. Mwanamke bomba. Mwanamke huyu ni faithful. Mwanamke huyu anaongea maneno yale anajua. Mwanamke huyu ako faithful kwa familia. Mwanamke huyu ako faithful kwa Mungu. Huyu mwanamke ako na upendo. Huyu mwanamke anatenda kazi yake kwa upendo wake. Amen.
Amen.
Mama, ukishashika hii laini yote, mtoto yako anapotea aje? Tunajua kweli watoto walipata njia mingi na wakapata grupu mingi. Na hizi groups hatuwezi kuwatoa kwa kupigana. Hatuwezi kuwatoa kwa kuwapiga. Tuwatoe kwa maombi.
Hallelujah.
Piga magoti yako, sema Mungu wangu, mtoto yangu anapotea.
Amen.
Nako kwa magroups.
Amina.
Nitafanya nini?
Mm.
Ninamuona kwa mwezi mara moja.
Hallelujah.
Wakati ninamuona tena amepotea.
Mm.
Wewe weka magoti chini.
Amen.
Kumtafuta mtafute na maombi. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tuweke watoto wetu kwa laini ile wanaweza kukua kwa msingi, hata familia zao zikakue.
Amen.
Mama, unajivunia aje sasa hivi unaona mtoto wako anakuja anakuambia, mama nimekuja kukuona na shopping na vitu zake ameleta na bahasha. Unasikia aje ndani ya roho?
Uzuri kabisa.
Unasikia Mungu ako na wewe. Amen.
Amen.
Hata unaomba na furaha.
Mm.
Unaomba ukisema, ah, ndio mwami inaanza.
Mm.
Amen.
Amen.
Maana ulimpea madili.
Hallelujah.
Maana ulimfundisha.
Mm.
Maana ulimweka kwa msingi wa Ukristo.
Amina. Amen.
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 Naenda upesi upesi. Zaidi ya yote, nimepewa tu dakika 5 tafadhali. Wale walikuwa tulienda hivyo vizuri. Zaidi ya yote, mke na mume, nyumba yenu mkitaka ibarikiwe, mkae kwa maombi.
Amen.
Kuko wa mama visirani na kuko wazee visirani.
Sana.
Kama mama ni kisirani, mzee enda maombi. Kama baba ni kisirani, mama enda maombi. Hii maombi siku moja itakutana pap. Hii maombi itakutana na Mungu atatenda kitu. Amen.
Amen.
Hata utasikia akikwambia unaendanga wapi kanisa? Leo tunaenda na wewe. Watoto watasema tunakufuata leo mama. Twende kanisa, twende tuombewe. Amen.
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 Tukae na watoto wetu tukiwafundisha kwa msingi usiotingizika.
Hallelujah.
Watoto wetu wakajua hizi ndoa. Ndoa ni ngumu.
Amen.
Ndoa iko na challenge.
Amen.
Ndoa iko na mambo mengi.
Amen.
Inaenda nwe, inakuja inaharibika.
Mm-hmm.
Unapanda mlima, unashuka. Hiyo ndio ndoa. Na wakati challenges zinakuja, tafadhali usitoroke. Wewe torokea Mungu.
Amen.
Torokea msalaba.
Amen.
Angalia mahali Mungu alikutoa. Wengine huwa hatukumbuki mahali tulitolewa.
Mm-mm. Mm.
Wakati nimeweka mkate yangu kwa meza na Blue Band, sikumbuki mahali nilitoka na sikumbuki ni nani huyu alinitoa pale.
Mm. Mm.
Nasema hizi Yesu inaanza. Amen.
Amen.
Mke na mume, Biblia inatuambia tena msinyimane.
Nini?
Msifanye nini? Biblia inatuambia aje? Wewe wakati Otwesha amesema hapa nini? Saa hii tu tunalala na nini?
Pajama.
Pajama zimekuja hivi.
Yes.
Pajama zimekuja hivi zinakava kichwa yote mpaka miguu.
Amen.
Wewe umenunua hiyo pajama na unalaumu huyu mzee. Unataka aende wapi? Hiyo nyumba kama iko na mfanyikazi, umepea mfanyikazi ruhusa. Amen.
Amen.
Hiyo nyumba kama iko na mfanyikazi, tayari amepata nini? Nafasi. Msinyimane. Na wewe mzee, huyu mama juu inatoka wapi? Kama ulikuwa huko nje ukafanya jambo huko, hebu tu muombe msamaha na muendelee na maisha. Hebu muombe msamaha na muendelee na maisha.
Amen.
Lakini na uache. Huko nje ni magonjwa. Huko nje ni tabu.
Soko ni mbaya.
Huko nje ni machokora, sijui tuseme nini. Huko nje tunakula vitu vibaya. Hatukuli vitu vizuri. Na ndio mzungu akaleta kitu kingine ya kusema nini? Condom. Eh? Mumesikia hiyo? Ati ndio mnatumia. Wachana na hizo vitu, omba Mungu yako akupe njia. Amen.
Wachana na hizo vitu, omba Mungu yako akupatie njia. Kwa mwaminifu kwa mke wako. Mke kwa mwaminifu kwa bwana yako. Wacha mkaenende pamoja katika nyumba yenu. Wacha mkatende kazi yenu kwa nyumba yenu. Maneno ya panjama tafadhali kino. Najua muliwacha sababu tulikuwa tunapata maripoti hapa na pasta kila wakati. Kila wakati watu wamepigana, kila wakati kumeenda aje, usiku hakujakalika. Amen. Change.
Hallelujah.
Tafadhali badilikeni.
Amen.
Tafadhali badilikeni. Wacheni tufanye kazi ya Mungu.
Hallelujah. Amina.
Kitu ya mwisho, mzee akigonjeka, mama mbona unatoka kwa nyumba?
Vumilia.
Mzee akisema nipe maji, hauko hata karibu. Sasa mama achukue maji yake. Mnaona hiyo maneno? Mshawahi ona, mshawahi sikia? Mzee wakati mama ako mgonjwa, mzee ni kukuja ametoka kazi, atengeneze chakula, aoshe watoto, afanye kazi ya nyumba, ahakikishe hata huyu mama amekula, ni mgonjwa, walale. Lakini mama unamwacha hapo. Hata anaangalia hata mtu akutuma maji hakuna. Mtu akusema nipe chakula hakuna. Wakati utakuja utamuuliza utakula nini? Utakunywa strong tea. Hiyo strong tea itakaa hapo kwa kikombe, yeye anakufikiria. Unajua umemuongeza ugonjwa mwingine wa stress. Amen.
Amen.
Wamama tubadilike.
Amen.
Semeni tubadilike.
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 Mungu akatuongoze.
Hallelujah.
Tutende kazi yake kwa imani yake na tulinde nyumba zetu.
Amen.
Tulinde watoto wetu.
Amina.
Tulinde hata kanisa. Tulinde maboma.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Ukiwa mama bomba, ukiwa mama ngangari, hakuna kitu kitakushinda.
Mm-hmm.
Machozi yako yote iko kwa Mungu.
Mm-hmm.
Utashinda ukiomboleza na Mungu naye anakujaza. Utashinda ukilia na Mungu naye anakuonekania.
Hallelujah. Mm-hmm.
Utashinda ukisema nini na Mungu naye yako. Amen.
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 Msinyimane wandugu.
Msinyamaze.
Sawa.
Hii dunia Mungu aliumba hivyo, alituumba hivyo, si ndio?
Tupeane.
Wawi?
Wawili.
Fanyeni kazi yenu kwa imani.
Peana mahali.
Na mkienda kufanya muombe.
Hallelujah.
Amen. Muombe. Mbarikiwe. Asante.